Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 26 Jumanne ya Septemba 2017, gazeti la kwanza ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi inaamka na habari kubwa kabisa inayosema sakata la Tundu Lisu lilivyomuibua Nyalandu. Deni la taifa kwenye matibabu nje ya nchi lafikia shilingi 35 bilioni. Wanakijiji wa Mtama wamhoji Nape kuhusu faida za Bombardier. Habari nyingine katika gazeti nasema Jaji Maraga aliyefuta uchaguzi wa rais Kenya asisimua da. Na habari nyingine inasema daktari aelezea Manji alivyo hatarini kupoteza maisha. Mchungaji Msigwa kuipeleka polisi mahakamani. Na habari nyingine nasema mwanafunzi kiboko ya wanaume wa Kware. Wanafunzi wanavyoisaka elimu kwa mitumbwi Nkasi. Na gazeti Tanzania Mtanzania linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Jaji mkuu wa Kenya ateka mkutano wa majaji nchini. Jaji mkuu wa Kenya ateka mkutano wa majaji nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili. Hakimu agoma kujitoa kesi ya Lema Arusha. Na habari nyingine nasema Yusuf Manji anatembea kwenye kamba nyembamba. Habari nyingine katika gazeti hili nasema daktari bingwa wa moyo asema ana vyuma vinne kwenye moyo. Ni ile ya Yusuf Manji kutembea na kwenye kamba nyembamba. Daktari bingwa wa moyo asema ana vyuma vinne kwenye moyo. Polisi wamenivunjia heshima, asema Msigwa. P Square wavunja kundi lao. Habari kamili katika ukurasa wa 27 gazeti hili la Mtanzania siku ya Jumanne. Gazeti ya Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema Tanzania yatabiriwa makubwa kiuchumi. Na habari nyingine nasema sasa hakuna haja ya kutibiwa nje, Muhimbili National Hospital inatosha, asema Waziri Ummy Mwalimu. Nyumba 150 Dubai ya Afrika zakamilishwa. Simba Yanga Azam zaonywa. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti Nipashe inaamka na habari kubwa inayosema utata, wasiojulikana waua wanaume waliolala chumba kimoja gesti, wakutwa bila nguo, wakifungwa miguu na mikono. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Moyo wa Yusuf Manji una vyuma vinne. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli ajiweka kundi moja tiba Muhimbili. Vibaka wazua vilio Kimara. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Samia aipa Colt maarifa. Mifugo ilivyo adui uhifadhi. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema sitaacha kueleza unyama aliyofanyiwa Lisu, asema Msigwa. Polisi wamwachia kwa dhamana, adaiwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya vyombo vya dola serikali. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Waziri Ummy azuia rufaa za matibabu kwa vigogo nje ya nchi. Manji anaweza kufa muda wowote, asema daktari. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema hakimu agoma kujitoa kesi ya Lema. Watuhumiwa kunyongwa kwa kubaka kusababisha kifo. Wahukumiwa kunyongwa kwa kubaka kusababisha kifo. Na katika upande wa michezo gazeti hili inatoa kipaumbele katika habari inayosema Yanga Simba full pressure VPL. Gazeti Tazama linaamka na habari kubwa inayosema Lowassa amgeuka Maalim Seif, amtaka aachane na ubinafsi, Profesa Lipumba azidi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Msigwa na Lema wanavyoichafua na kuitia aibu Chadema Nairobi. Habari kamili katika ukurasa wa 10 hadi 11. Pendekezo la Nkamia kuongeza muda wa uwakilishi ni mtaji. Na habari nyingine nasema Mbowe mkataa kwao ni mtumwa. Kikwete aliwashtaki wananchi kwa JPM. Na habari nyingine nasema Zitto Kabwe afuata nyayo za Lisu. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema serikali yapiga stop matibabu nje ya nchi. Madereva walevi wasababisha ajali 2795. Rushwa inainyima uhuru sekta ya mahakama, asema Samia. Gazeti Jamhuri linaamka na habari kubwa inayosema wauza unga kitanzini, mahakama yafunga maisha mapapa, faini mamilioni, mwingine afungwa maisha kwa kukutwa na bangi. Msajili DPP kamishna watuma salamu nzito nchini. Dawa za kulevya za pungua mitaani, mateja wajisalimisha. Na gazeti Mwelekeo siku ya leo linaamka na habari inayosema siku tano ngumu kwa CCM. Chenge Ngeleja waibua mazito. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Masharti kuchunguza kushambuliwa Lisu. Maskini Manji. Hiyo ni habari kubwa kabisa iliyotawala katika gazeti la Mwelekeo. Na habari nyingine nasema hofu ya tendo uchaguzi wa marudio Kenya. Gazeti Mwelekeo katika upande wa michezo, tukiweka katika upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa ni Mwelekeo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema matatizo Simba ya hamia Yanga. Matatizo yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ila Mwelekeo uweze kuyajua matatizo hayo. Gazeti Jamhuri upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema CAF yaipa Tanzania mtihani mzito under 17. Goli la ingizwa kitabu cha maajabu. Ni goli lipi hilo? Basi nunua gazeti lako hili la Jamhuri uweze kulijua. Buriani bingwa wa saxophone Majengo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema serikali ya shusha rungu Miss Tanzania. Lwandamina aipa masharti magumu Yanga. Na habari nyingine nasema hapa Emerick Aubameyang kule Ronaldo. Hapa Emerick Aubameyang kule Ronaldo. Inamaanisha kwamba Emerick anaenda nani? Anaenda Madrid au? Haya bwana. Katika upande wa burudani ni Kiminaji amnasa Nas. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Tazama upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema mbao ilivyotibua rekodi ya Simba. Na habari nyingine nasema noti zaongezeka Manchester United. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema Simba Yanga full pressure. Na habari nyingine nasema Liverpool Man City Spurs vitani Ulaya. Habari nyingine nasema Manji yataja kilichomng'oa Yanga. Ni kipi hicho? Nunua gazeti lako Tanzania Daima uweze kujua. Nipashe yenyewe inaamka na habari kubwa kabisa inayosema Miss Tanzania tuzo za muziki marufuku, serikali yataka maboresho huku waandaaji wakitakiwa kuwasilisha zawadi wizarani kabla. Omog sasa ateseka kwa mabao Simba. Na habari nyingine nasema Cavani akataa bilioni 3 amwachie Neymar penati. Gazeti ya Habari Leo upande wa michezo inaamka na habari kubwa inayosema Yanga Simba Yanga Azam zaonywa. Zaonywa kufanya nini? Basi nunua gazeti lako la Habari Leo uweze kujisomea zaidi. Sijui kwa nini tunafanya vibaya, asema Maxime. Azam FC yalia na washambuliaji wake. Na habari nyingine nasema tukichukua gazeti la Mtanzania upande wa michezo nasema Mtibwa Azam wanavyowaumbua wakubwa. Na katika upande wa burudani gazeti nasema ningeolewa na David Beckham, asema Rihanna. Kocha Tanzanite akata tamaa. Na gazeti Mwananchi upande wa michezo nasema nyota majeruhi wawapa nafasi ajibu zaidi. Wachezaji wa Tanzania wang'ara Ulaya. Na habari nyingine nasema KCB yaongeza fedha ligi kuu. Gazeti mahususi kwa baadhi ya michezo Bingwa linaamka na habari kubwa inayosema Omog aigomea Simba. Mabao ya ajibu yazua maswali. Na habari nyingine nasema Pluim hapana. Pluim hapana, asema Mkwasa. Je, ni wanayanga wanataka nani Pluim arejee Yanga? Labda sijui. Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Wakala wa Lukaku naye awavaa mashabiki Man United. Eti Neymar analipwa shilingi milioni 260 kwa siku. Huo ni mshangao. Na upande wa mwisho gazeti hili naamka na habari kubwa inasema acha tu. Eti Neymar analipwa milioni 260 kwa siku. Federer Nadal watwaa taji la Lava. Wakala wa Lukaku awavaa Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabao ya kujifunga yaibeba Baka. Ni Man City Man United Chelsea top 3 EPL. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Klopp aikingia kifua safu yake ya ulinzi. Na gazeti Mwanaspoti linaamka na habari kubwa inayosema siri ya Kabamba Kamusoko yafichuka. Kocha Omog awaweka wachezaji roho juu. Na upande wa mwisho gazeti nasema kiburi ni Cavani. Cavani akataa pesa aachane na penalti. Jamaa anasema kwamba yeye pesa kwake sio shida, anachotaka yeye ni heshima tu. Anataka aendelee kupiga penalti katika klabu yake hiyo ya PSG. Yeye amekataa bilioni 3. Basi haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.